السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu, bado hatujaingia kwenye kitabu chetu cha tafsiri. Majukumu ndugu zangu, leo asubuhi naelekea kazini nikaipata simu sehemu inaitwa Kivyuka, yani katika mkoa wa Bubanza huko. Alafu naingia kabisa kama mwenye naenda Kayanza, kisha unapanda mlima panda mlima kwa kweli mpaka pumzi nasikia kidogo. Kama ingebidi tena kuendelea mbele ingelazimika wanishike mkono tu. Mlima kabisa ulikuwa wa kutosha kwenda kuwatizama ndugu zetu Waislamu wenyewe wameingia dini huko. Subhanallah, walichanga changa katika hiyo nafasi wenyewe tu, tena ukiwatazama maisha ya chini sana, wakachanga milioni 1 wakanunua kiwanja cha msikiti, wakawa wamejenga msikiti wa makuti makuti kabisa, wamejenga aweka shitingi juu, akaezeka ezeka kana majani juu, yani hivi kidogo wanapumua kwa juu wakati wa jua, lakini kwa gisi hali nilivyoiona wakati wa mvua hawawezi wakasali. Kwa hivyo makusudio ya hao kuniitisha nende nikatizame ni kutaka wajengewe msikiti.
Alafu amenipa na devi. Unajua ndugu zangu, wakati mwingine na mambo ya kweli ya Rabbi. Kwanza mnajua usafiri wa siku hizi ni mzito sana. Tulivyozoea tofauti kabisa. Habari za Gitoro imekuwa ni shida kabisa. Toka Bujumbura mpaka Bubanza naambiwa franga 7,000. Toka huko kwenda hiyo sehemu Bubanza 2,500. Wakati wa kurudi hakuna gari sasa. Kutoka hiyo sehemu kufika Bubanza hakuna gari. Subiri gari tumekosa. Nabidi tupande moto. Na mnajua umri wetu ndugu zangu, yani miaka ni hisha wanasema Warundi bwana. Kwenda na umri wetu kwenye moto masafa marefu kwa kweli inakuwa ni vigumu sana. Lakini mtu lilazimika hivyo. Tembea kwenye moto muda wa kutosha kweli, baridi, alafu bei yao fasi ilikuwa ya 1,500, walipisha franga 4,000. Yaani utaamua wewe kwenda au aache. Nalipa hivyo hivyo. Peka Bubanza chukua nyingine nani. Na mawezo yenyewe ndio hivyo tena. Sio kwamba eti mtu umeenda umetumwa na shirika, ni vitu vya Uislamu tu. Labda wamekufikiria wewe, wanakupigia simu. Na hii kazi ndugu zangu ni majukumu yetu. Sio kwamba eti utatizama hawa huyu wala yule. Dini ni dini yako, ikilazimika kusimama unasimama tu. Kwa hivyo nimeuona msikiti wao wa Makuti ndugu zangu, wanahitaji wajengewe msikiti. Kwa hivyo nimetoka huko, nimefika hata darsa nilikuwa nalo la vijana, tunasoma aqida katika msikiti wetu pale Nyarumanga kila siku baada ya salatu al-asr. Wa vijana wako vacances wanasoma pale. Tumeanza mwanzo hivi, tumefika mbali, wanaenda wanahifadhi Mkiarabu, kisomo cha aqida na tafsiri yake. Lakini muda ukawa umenikubalia, ndio nikawa nimekata moja kwa moja, nikawa nimekuja. Kwa hivyo sikupata muda wa kuandaa darasa letu kwenye kitabu. Namuona kijana wangu pale ana kitabu ananitazama, lakini tunaomba radhi. Tutachukua darasa letu lingine leo, lakini tutaipitia tafsiri, sio kama tafsiri kumteli, lakini ni aya ambayo itatusukuma katika darasa letu la leo. Unwani ya kisomo chetu ndugu zangu, tujivunie nani? Ndio unwani yetu. Katika ulimwengu ndugu zangu, watu hujivunia vitu tofauti, au sio jamani? Kuna mtu ukimgusa tu watu pembeni wanakukuna, ambaye wewe unamjua huyo. Kaka yake ni general. Na visirani kwenye vinapita utajua sheikh. Ona unatulia kabisa, ukimgusa tu hapo mzee, akiinua simu mzee utaona habari zingine. Sasa sisi kama Waislamu tujivunie nani ndugu zangu? Ndio kisomo chetu cha leo. Tutapata faida tuisikie hii aya ambayo itatusukuma moja kwa moja kwenye vita ya Hunain. Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Tauba aya 25. Suratu Tauba aya 25. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira. Allah anawakumbusha maswahaba, mtume na maswahaba, anawakumbusha Waislamu neema ambazo neema zake kwa wingi ndugu zangu hatuwezi tukazihesabu. Laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira, kwa hakika Allah alikunusuruni katika sehemu nyingi. Wa yauma Hunain, Allah anawakumbusha na siku ya vita ya Hunain, Allah yeye ndo alikunusuruni. Idh a'jabatkum katharatukum, kisomo chetu hicho. Hiyo siku mlipojivunia wingi wenu. Nasikia kisomo kwenye kinakwenda, eh? Nani wa kujivunia? Tujivunie nani sisi? Idh a'jabatkum kathratukum, mlipojivunia wingi wenu, falam tughni ankum shay'a, ule wingi wenu haukukusaidieni kwa chochote, bali wadaqat alaykumul ardu, Bima rahubat, bali ardhi ilionekana imewabana pamoja na kuwa ina upana usiokuwa wa kawaida, lakini hiyo siku mmesikia kama ardhi imewabaneni. Thumma wallaitum mudbirin, mpaka mkazidiwa mkageuza mgongo, wengine wanataka kukimbia. Hali nzito, hali nzito. Ukisikia kwenye Allah anatuambia habari ya maswahaba, thumma wallaitum mudbirin, mpaka wakageuza mgongo, wanauacha uwanja wa vita. Jamani, ilikuwa ni hali ya kawaida hiyo? Maswahaba kwa ahadi walizokula mbele ya Allah, kiapo walichoapa mbele ya nabii kwenye uwanja wa vita, mpaka wachukua jukumu la kurudi nyuma isiyo maskhara. Wa yauma Hunain, ilikuwa ni katika hii vita ya Hunain. Hunain, ndugu zangu, wana wazoona wanatuambia ni mji unaopatikana baina ya Makka na mji wa Taifa. Baina ya Makka na Taifa ndio inapatikana hiyo sehemu inaitwa Hunain. Subhanallah. Na hiyo vita ndugu zangu ilitokea baada ya fathu Makka. Kwa nini tunaashiria hayo ndugu zangu? Ili uone fathu Makka, yani wakati mtume anaufungua mji wa Makka unakuwa chini ya himaya na uongozi wa Kiislamu, ilikuwa ni dalili kubwa ya kuonyesha ushindi wa nini? Wa Uislamu. Allah ameashiria katika surati An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa madha yafalun yadkhuluna fi dinillahi afwaja jamaatun ba'da jamaatin, makundi kwa makundi. Itakapokuja nusra ya Allah na ushinde, mtawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Yaani watu wanaona kabisa Uislamu tayari umeshamiri na Maka imetekwa, hivi inakuwa chini ya uongozi wa Kiislamu. Na mji wa Maka ndio ulikuwa ni mji ambao una daraja yake. Wamemhamisha mtume akakimbilia Madina. Sasa mtume anarudi anaufungua mji wa Maka, unakuwa chini ya himaya ya Kiislamu, mpaka nabii akatangaza la hijrata ba'da al-fath, hakuna tena kuhama baada ya kufungua mji wa Maka. Nini maana yake? Kwa kuwa Maka imeshageuka kuwa ni mji wa Kiislamu, hakuna tena kuukimbia. Sasa hiyo vita imekuja baada ya fathu Makka. Alafu haitoshi ndugu zangu, idadi ya Waislamu walioshiriki katika vita ya Hunain ndio ilikuwa idadi kubwa, inasemekana katika idadi kubwa ilikuwa haijapatikana idadi kama vile hizo ukilinganisha na vita nyingi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana. Hii ilikuwa ni vita ambayo Waislamu walijikusanya kwa wingi. Ibn Kathir anaashiria kwamba walikuwa wapiganaji 12,000, kikosi cha maswahaba 12,000. Riwayati zingine zinasema 10,000. Hawa ni vijana ambao wamejipanga sawa sawa. Alafu kwa mara chache sana ilipatikana katika uwanja wa vita idadi ya makafiri wao wadogo zaidi ya Waislamu, mara kidogo. Na katika hii vita makafiri walijikuta ni wadogo zaidi ya Waislamu. 12,000 kikosi cha maswahaba wanashiriki katika mapambano hayo, wakiongozwa na kiongozi wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiye kamanda wa kikosi. Nyuma yake 12,000. Yaani maswahaba wanaenda wakijitizama, sema jamani, Bana, tulipiganaga lakini hii vita hii tumejiandaa ya kutosha kabisa. Na inasemekana kwamba vita ya Hunain ilikuwa ni mwaka wa 8 katika mwezi wa Shawwal. Rasul sallallahu alayhi wasallam anaongoza kikosi mubashara. Ndugu zangu, wanatoka katika saumu ya mwezi wa Ramadhani wanajitupa uwanjani wenzetu. Maisha yao ndugu zangu ilikuwa ni minal ibadati ila ibadati, ndio kwa maisha yao. Yaani wanatoka katika ibada hizi wanahamia mzingine ibada, ndio maisha. Na sisi leo jitizame, tizama maisha yetu. Ukitoka hapa kufanya entraînement ya mpira hapa, ambayo ni orodha yako ya kila siku, una masaa 2 kwa entraînement ya mpira. Kwa siku 10 ni saa ngapi? Jamani, kalkile imeruka. Kwa siku 10 ni saa 20. Kwa siku 12 saa 20 na ngapi? 24. Saa 24 inatuambia nini? Ni siku nzima, usiku na mchana. Bi maana ulikuwa unafanyaje? Uko unacheza mpira. Uislamu atukwambia si twende kiolela tu. Ndiyo maana hata siku ya kiyama watu wakitaka kuleta mchezo wataambiwa fasalul adin, kaulizeni mpaka malaika wanaohusika na contability, wenye kuhesabu. Unapigiwa hesabu mpaka mtu unachanganyikiwa. Sasa ikiwa siku 12 kuna siku nzima ni kama kwamba haukusali au kufanya chochote, ilipita free, ulikuwa mpira tu miaka 10. Ndio mtu anafika siku ya kiyama anapewa hesabu, anaambiwa na wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku ya kiyama mtu anaambiwa wewe bwana una miaka 5 usiku na mchana ukusali, mtu anaruka. Mimi ukiteremshiwa hesabu hivi unachanganyikiwa, mtu anatupa kichwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana, tuwe makini ndugu zangu. Wenzetu wanatoka katika ibada hii wanaingia katika ibada hii, toka mwezi wa baraka wanajitupa uwanjani, na wao wanatoka mpira wa kucheza unafikia mpira wa kutizama. Hapa ulikuwa unacheza, ukifika kule ni Barca sijui na nini, unakaa huko masaa na masaa. Usisahau kwamba ndio umri ni hesabu, utapigiwa siku ya masiku. Kwa hivyo tuwe makini sana, tuwe makini sana. Kwa hivyo maswahaba wameondoka, wako na kiongozi wa umma, wanatazama idadi, kikosi gisi kimejipanga. Anasema bana, hii vita leo kwa kweli mashaallah tuko vizuri. Qala rajulun minal ansari yuqalu lahu Salamatu ibnu Salama. Akatokea jamaa mmoja katika maswahaba wa Kiansari Madinati Munawwara, alikuwa anaitwa Salama mtoto wa Salama radhiyallahu anhu. Nasikia mambo hayo. Kwa hivyo ukisikia mimi naitwa Abdul Jabari na mwanangu anaitwa Abdul Jabari, sikushtui, au sio jamani? Aya, Salama akawatizama jeshi gisi lilivyo, akasema lan tughlaba al-yawma an qilla. Hata mnasemaga hichi kikosi leo hakuna hoja kusema tutashindwa eti tuko wadogo, tuko wengi. Yani bimaana leo ushinde iwe iwevyo, tutafanyaje? Tutashinda tu. Na inasemekana kwamba idadi ya washirikina ilikuwa ni takriban 4,000. Sema tofauti kwa 12,000 au 10,000.
Hata kwa 10,000 kuna 6,000 ya ziada. Salama ibn Salama anasema jamani, hata kama tunashindwagwa leo tutashindwaje? Ndio maisha yetu wengi sisi hapa. Mtu anakuwa na kitu fulani pembeni anajivunia. Mimi bwana, kuhusu mambo ya biashara, nimeshazoea sana na uzoefu kabisa. Si unaona mimi nikichukua kalamu kabla ya kwenda kurangua Uganda au Dubai, chini chini tu nikishika mi kalamu najua milioni 3-4 zitaanguka hapo za faida kwa ule uzoefu. Sasa ule kijana amekuja na spidi, badala ya kutupitia sisi wakongwe tumfunze uwanja, kenda na vamia vamia, ameomba, amepata hasara. Yaani yeye anajiamini kwamba yeye ana uzoefu. Kijana gari inataka kumgonga anaruka. Sasa watu wanamuuliza ilikuwaje wewe ulinusurika? Acha ndugu yangu, wallahi kupratiki karate ni kitu kizuri kweli. Kama ingekuwa sio karate nilikuwa nimekufa shekh, lakini nilivyoona tu gari inakuja, so nikaruka, piga shite. Ni acrobat eti. Anasahau kwamba Waswahili wanasema eti ndege siku yake ya kufa haikujua kufanya nini, na ndio ilikuwa na mabawa. Acha wewe na vilo vyako eti umepiga shite. Ndugu zangu, kila siku mambo yote tuwarejeshe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah. Mifano ni mingi sana. Basi ule angefungwa? Angefungwa ule. Yaani walifika tu, kuna ana ndugu yake fulani pale, walivyoenda tu pale, yeye kufika tu mambo yote yaliisha. Nakumbuka zamani kuna kisa nimekipitiaga, sikumbuki ni kitabu gani na sijui usahihi wake, kwamba siku moja Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wasalam alipatwa na maumivu tumboni, yakazidi yakazidi, eti Mtume Musa akamlilia Allah, e Allah, hali imeniwea ngumu, nionyeshe dawa. Allah akamwambia nenda sehemu fulani, pana kijimti fulani pale, chukua ule mti, fikiria ndani ya maji, kunywa, itaisha. Ni haramu jamani, ni haramu. Ndio dawa zetu hizo ndugu yangu. Sema leo watu wamepitiliza wakasita eti ni dawa za kisuna kwa ajili ya kutaka Waislamu wazinunue, eti ni dawa za kisuna. Na kirurugunjwa ni dawa ya kisuna. Usituache tu ya mchi. Ya tuache teatre mzee. Yaani mtu anafanya nini eti dawa ya kisuna? Wewe sema tu ni dawa za asili, msizitukani kwa ile lugha yetu eti ni dawa za kishenza. Sio dawa za kishenza sasa. Ni dawa za asili. Dawa muhimu kabisa. Katika matumizi yako unakwenda vizuri. Wewe usiweki tu ujanja kwanza tu utaanza kwanza kusema sema, fanye maprieri yako, maombi sijui na nini. Hivyo hamna shekhi. Basi ndugu zangu, Mtume Musa alaihi wa ala nabina salatu wasalam eti akaenda hiyo sehemu, akakuta ule mti akachuma, akafikiria ndani ya maji akanywa, maumivu yakaisha. Baada ya siku yale maumivu yakarudi tena. Akasema kama yale ya ile siku tena, kila hamna shida, dawa anaijua. Dawa anafanyaje? Anaijua. Akaenda haraka mpaka ile nafasi, akachuma ile dawa, akafikinya kunywa, tumbo ndo likaongezeka kupita kiasi. Baada ya kuona hali imekuwa ni nzito, eti akarejea kwa Allah akamwambia, ya Allah, hali imekuwa ni nzito. Allah akamuuliza, na ndiye mjuzi, kwani dawa kutumia? Sema dawa nimetumia, lakini ndio imeongeza. Allah ati akamwambia, mara ya kwanza ulivyokuja ulikuwa umenitegemea mimi, ndio nikakuonyesha dawa, lakini hii turi ya pili umetegemea nini? Dawa. Sasa nimekuonyesha kwamba sio dawa inatibu, mwenye kutibu ni mimi. Haya ndio maisha ya Muislamu, unatakiwa kwenda hivyo. Ndio maana sio hata ukipata sio ile dawa, komesha. Wallahi Muislamu unamtizama, yaani unashindwa kumuelewa.
Tuna mifano mingi ndugu zangu, inasikitisha. Mtu wezi wameingia nyumbani kwake, yuko anakoroma, wameshakusanya vitu, wanataka kutoka, mbwa yake ikafoka ikawakimbiza, wakimbia. Mnakutana naye saa 4 anatoka sokoni, ameenda kununua kilo 2 za nyama. Sha nini eti napelekea ile mbwa yangu, kama sio ile mbwa leo nilikuwa nimeibiwa. Eti kama sio nini? Kama sio mbwa. Kama sio mbwa shekhe. Sisi tunatakiwa mambo yetu tuyarejeshe kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo ndugu zangu, tuamke. Tuamke kabisa, tuwe makini. Salama ibn Salama al-Ansari radhiyallahu anhu anawaambia wenzake leo, hakuna kitu tutashindwaje. Yaani yeye akaweka mbele nini? Wingi. Akasahau vita nyingi, walikuwa ni wadogo lakini walifanyaje? Walishinda kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maisha Muislamu, jivunie Allah. Jivunie Allah ndugu yangu. Wallahi ukimtegemea kiumbe unasiku taaibika tu. Taaibika sana. Sasa leo kuna vitu vitatu watu wanakimbilia, watu wanategemea, watu wanajivunia. Mtu anajivunia watu namba 1, au anajivunia vitu namba 2, au anajivunia hali namba 3. Njia tatu zenye watu wanajivunia leo. Watu, Sheikh acha. Kuna mwingine anajipiga kifuani, fanya tu wewe niguse tu. Sio niguse afu utanijua mimi niko nani. Kaulize. Haukuona mtu fulani hivi yuko Mbimba Central Jail amefungwa kule. Alitaka kuniletea urofa, nimemtupa kule ndani mimi. Na wewe sasa fanya uone utanijua mimi niko nani. Watu wanakukuna pembeni bana, yeye achana na hayo shari mzee, utaiweza hiyo. Huyo bwana mzee anajulikana sana huko mbele. Watu wanajulikana duniani maskini na wanajitapa badala ya kujulikana wapi? Mbinguni. Sahaba anafishwa, malaika wa kikosi unateremka kuja kumuosha. Kwa hivyo ndugu zangu, iko hali nzito. Wengine wanajivunia vitu. Na watu leo katika maisha na mnavyo tumechanganyikiwa, tumeenda kinyume na mafundisho. Yaani watu wanaheshimiana leo kutokana na vitu. Akifika tajiri kilioni hawezi kukosa kiti. Uongo kweli? Shehe akifika salamu alaykum shehe. Nikwambia kwa kiti. Shehe, naona leo utasimama sana. Muislamu anakuambia tena tu utasimama sana. Yaani alikwambia live kabisa eti leo utasimama sana. Yeye amekaa. Lakini huyo huyo tu kafika mjamaa mmoja yuko mkigari isimamisha kina nepa, mzee anatoka. Mzee. Watu unakutana watu 20, watu 50 wanamtolea salamu mtu mmoja. Salamu alaykum, salamu alaykum. Ataziitika aje shehe? Yeye ni mmoja, mwache atutolee sisi salamu. Wameathirika kwa vitu. Acha. Huyu hii gari kama vile hizi iko nazo karibu 7. Remorke 50. Sio zile remorke zinaandikiwaga hivi, zote ni zake. Mtu anasimama anampisha kwenye kiti. Vitu. Kwani jamani, tukijiuliza ulizo, kwani thamani ya binadamu ni vitu? La wallah. Niliwapeni mfano na darasa imepita hapa hapa msikitini hapa kwamba hii Buterere kabla ya sisi kuhamia sawasawa umu ilikuwa inawezekana ngapi parcel? So watu walipataka parcel ya 20,000 umu hao kuzipataka umu 20,000. Watu wanatuita na mwenye akema Buterere watu wanakuona. Ameamba nasikia anauma, basi atakosaje kuumwa? Amehamia Buterere, atakosaje kuumwa? Leo subutu hiyo kauli. Watu wote kule anakuja ukiama huko anakuwa bwana, hakuna nafasi naweza nikapata hata kametre ngapi? Anambia hakuna mzee, umeshachelewa. Tena kumbe ni watu ndo wanavipa vitu thamani. Dolari mzee ni makaratasi. Ni ongo ni kweli? Ni karatasi she, lakini sisi binadamu tukaziita dolari. Inatingisha dunia.
Na siku tukiamua kuzibadilisha tuweke bana dolari tena zifai, patakuja dilari. Dolari inaanguka, dilari ndio inatumika. Ni karatasi shekhe. Sasa thamani yako wewe mwanadamu ni ipi? Ni kumjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio thamani yako. Thamani ya mwanadamu ni iman. Sasa leo watu wanajivunia vitu badala ya kujivunia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wanajivunia hali zao. Mtu akipata cheo anapandia ngazi kwa hicho hicho. Urazi hicho ndije ewe. Mimi unajua mimi niko kitu gani wewe? Oh, mjue directeur general ni titre tu cher. Kwa hiyo directeur general ndio vitu gani? Hao unatisha watu kwa majina tu. Majina tu Sheikh. General. Kwani usiku asinzii? Halalagi usiku. Anasinzia sheikh, na wakati mwingine kabisa mpaka anaamka asubuhi. Hali mtu ni msomi akiingia barazani, mkifanya naye shura, mko mnashauriana, kwa anajivunia hali yake. Kila mwakitoa right, acha hivyo. Afu yeye atasema anataka mwe wote ndio mfanye nini? Ndio mfuate. Unaona hichi? Na Waislamu wengi maskini kutojiamini, wanadharau vitu vyao. Matatizo yetu sio Waislamu hatukusoma. Sikia huyo mtu. Wallahi Muislamu anatamka hivyo. Eti matatizo yetu sisi hatukusoma. Unaona hichi kitu kama bankingi tafutia watu wenye wamesomea ekonomi. Watatushindaje ekonomi? Nenda kule makaburi ndio uone waliosomea ekonomi. Mtu amekufa pana kaburi kule tuko mgari, wallahi wanasema pana kaburi inachungwa na mtu analipwa 500,000 kwa mwezi. 500,000 kaburi. Anachunga vitu gani? Si mifupa tu iko mle chini. Wale wakaweka makaro na nini badala ya kusaidia mayatima wanaweka makaro pale na nini. Hiyo ndio alisomea, ndio ekonomia alisomea mtu. Muulize Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hafu uende katika mafundisho yake umsikie sana kwambia. Mpaka kuna hadithi wengi katika wanachuoni wanasema ni hadithi dhaifu. Mtume anatufundisha qilu ta'amakum. Kilu ta'amakum, pimeni chakula chenu. Kile wanachuoni wanatuambia hadithi ni dhaifu. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi kwetu wa kujivunia ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio hali, sio vitu, sio watu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ndugu zangu waliojivunia watu leo wako chini? Ni wangapi leo wako chini tabani? Tunapita mgari hivi, jamaa mmoja anatembea ya miguu, mtu mmoja anatuambia mgari kwa mvile pale, tunamuona ule jamaa ule ndo alikuwa mkubwa wa migration wakati uliopita huko mbele, anatembea ya mguu hivi, ameishiwa hata gari hana. Wallahi hayatoshi haikuwa mafundisho ndugu zangu. Allah anatuambia inna fi dhalika la dhikra, lakini liman kana lahu qalb au alqa sama wa huwa shahid. Katika hayo mna mafundisho kwa wale wenye nafsi za kufahamu. Salama ibn Salama, sahaba kutoka Madina, anawaambia wenzake, leo hatuwezi kushindwa kutokana na udogo wetu. Hii idadi 12,000, makafiri ni 4,000, leo tutawapiga tuwaache nyanga nyanga. Wakenda ndugu zangu, wote wamesikia kauli, kila mtu ana jazba imepanda. Wakapita katikati ya milima miwili, makafiri wakajipanga kwa huyu mlima wa gambo ya huku na wengine gambo ya huku. Waislamu waliofika hapa katikati hapa, mishale ilitoka juu yao kama vile mvua, kama vile mvua inawaporomokea, watu wakachanganyikiwa. Ndiye Allah baada ya vita anawakumbusha, laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira, Allah alishakunusuruni katika nafasi nyingi. Wa yauma Hunain, na siku ya vita ya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, mlipojivunia wingi wenu, falam tughni ankum shay'a, ule wingi haukuwazidishieni chochote kile.
Bali hali ilikuwa ni ngumu. Wadaqat alaikumul ardu bima rahubat, ardhi iliwabana, ilionekana kwamba imewabana, hali ya kuwa ardhi ni pana mpaka mnakosa nafasi ya kukimbilia, watu wamechanganyikiwa. Thumma, sikiliza Allah anavyosema, kisha wallaitum mudbirin, mkageuza mgongo, mnataka kukimbia. Lakini chenye wanatushinda hawa ndugu zetu walikuwa ni wenye kuona kosa lao mapema. Na ndugu zangu, wallahi, katika maisha ukiishi bila kuona aibu zako ni matatizo. Mnasemaje hicho kitu? Sheikh wangu Abdul Hamid Kishki rahimahullah alikuwa akipenda kuomba dua, anasema Allahumma basirna biuyubina, E Allah, tunakuomba utuonyeshe aibu zetu. Juu ukiona aibu utakosoa, au sio jamani? Lakini kama ukuiona, mtu anatoka nyumbani wenye kuvaa suruali, sisi unavaa kanzu alhamdulillah, hata kama umesahau kufunga tireti, kanzu sinafunika. Wewe umevaa suruali na shati, umesahau kufunga tireti mpaka kukazi. Na watu wa leo wanacheka tu, hawakwambii kile wakisema amono musina wapi kabisa, mpaka unafika kukazi ndio patatokea mtu tena anakuja sana mwanamke ndio anakupeleka pembeni, ngoraba ngaha ndio unashtuka kutoka nyumbani. Hebu fikiria, Allah tuonyeshe aibu zetu ndugu zangu. Na tunamuomba atuwekee wepesi katika maisha ya Rabbi. Ukiziona aibu zako ndugu zangu utachukua na namna ya kujikosoa. Watu wengi leo mtu anaishi anafanya maovu, lakini mkimkumbusha anakuambia mimi sijaona chochote hapa. Kwani hapa kuna kosa gani? Ana defendre, anatetea juu ya kukosa kuona aibu. Haioni. Mwanamama wa Kiislamu anatoka nyumbani amevaa nguo fupi, kichwa wazi, anatembea barabarani. Mkikutana nao namkumbusha, dada wewe ni Muislamu, na mimi mnakazia sana. Juu ya kukosa kuona nini? Aibu. Haoni kama kuna aibu, iko na aibu, haioni. Sasa wenzetu walikuwa ni wepesi sana, hali ikiwabadilikia pale pale wanarudi mwa wanatazama kuna nini? Aje 12,000 makafiri takriban 4,000 waturudishe nyuma, kuna nini hapa? Ndio akasema, wakumbuka kauli ya Salama ibnu Salama, bana, leo tumeruka mipaka, tumejivunia nini? Idadi. Na kila siku tulikuwa tunaenda tunamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walivyosahihisha nia zao, wakakosoa fikra, vita ikaanza vipya vipya. Allah akatuambia nyingine sehemu katika aya, thumma na thumma. Kila siku ndugu zangu inaleta faida ya baada. Ukisema jaa Aliyu wa Isa wa Musa, maana yake sio lazima ule mwenye ameanza kusemwa ndio mwenye alifika mwanzo. Kwa juu umetumia wa wa wa. Watu wa nahwu hapo wanasikia, kijana wangu hapa ananifuata vizuri. Lakini ukisema jaa Aliyu thumma Musa thumma Isa, hapa kuna taratibu. Jinsi umewataja wamekuja hivyo hivyo. Allah baada ya kueleza hii hali nzito ambayo imewapitia maswahaba, kisha akatwambia thumma wallaitum mudabirina, mpaka mkarudi nyuma. Allah akaweka tena neno thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina. Allahu akbar. Kisha Allah akateremsha sa utulivu wake kwanza kwa mtume wake, pili kwa waaminifu, sio ala almuslimina, ala mu'minin. Lakini hapa Waislamu wanaingia kwa kuwa watu wametuambia wanazuoni wetu kuhusu haya maneno mawili, Islam wa iman, idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, kwamba maneno mawili imani na Islam yakikusanyika fasi moja yanaachana katika maana, na akiachana katika nafasi yanakubaliana katika maana. Yaani Islamu ikitajwa huku na imani imetajwa huku, unaweza ukafasiri Islam kwa maana ya iman na iman ukaifasiri kwa maana ya Islam na inakubali.
Lakini vikija aya moja, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, hapo imani inaonyesha vitu vya ndani na Islamu inaonyesha vitu vya nje. Hicho ni kisomo ambacho tunasoma na vijana wetu kule programu ya hii wiki, hizi vacances. Ndugu zangu, tumeona vijana wetu mwa hii vacances kila baada la asri tukae fasi moja ili wapate occupation inaweza kawachunga, na hasa kwenye kisomo cha akida muhimu sana. Naam. Kwa hivyo baada ya maswahaba kuona aibu yao, kuona kosa lao, wakarekebisha hali zao, vita ikaanza vipya. Allah anasema thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi, Allah akateremsha utulivu wake kwa mtume wake, wa ala almu'minina, na kwa waaminifu, wa anzala, sikiliza sasa kwa kujivunia, wa anzala junudan lam tarauha, Allah akaagiza jeshi ambalo anawaambia Waislamu hamkuliona nyinyi kwa macho, lakini liliteremka uwanjani, makomando kutoka mbinguni. Ndugu zangu, haya ndio maisha ya Muislamu. Ukitaka kujivunia, jivunia Allah. Jivunie huyo Allah, ndo atakufanyia mambo ambayo ni mustahilat, mambo ambayo hayawezekani mbele ya macho ya watu, lakini mbele ya Allah atafanyaje? Yatawezekana. Yatawezekana ndugu zangu. Allah tabaraka wa taala anasema akawatumia kikosi ambacho hamkukiona nyinyi maswahaba. Wa'adhaba alladhina kafaru, malengo ikienda kufanyaje? Kuwaadhibu wale makafiri. Wadhalika jaza alkafirina, na hayo ndio malipo kwa wale wenye kumkufuru Allah. Tazama ndugu zangu, yani hii vita ina sehemu mbili, si ndio jamani? Ina sehemu ya kwanza, maswahaba wameingia vitano, wanajivunia wingi, idadi yao, silaha, wakaingia uwanjani, mambo yakawa mazito mpaka wakarudi nyuma. Walivyosahihisha wakaona ya kwamba kumbe sio idadi inayopigana, kumbe sio silaha, mtu kajivunie, pamoja na kuwa sio makosa kufanya maandalizi. Juu Allah ametuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, maandalizi ya kukatazwa ni kama vile mtu kufanya sababu hazikukatazwa, bali tumehimizwa, lakini mtu usijivunie nini sababu. Juu kuna mwenye anaweza akatoka nyumbani akaenda kutafuta riski akakosa, na aliyebaki nyumbani bila kutoka akafanyaje? Akapata. Tukitoa hiyo mfano, kila siku tunaona mfano kwa Bi Mariam na Nabiullahi Zakaria. Nabiullahi Zakaria ndio alimlea Bi Mariam, anamfungania ndani, anaenda kumtafutia yeye riski, kapita huko nabii, kapita huko na kule kakosa. Alivyorudi anakutana Bi Mariam, matunda yamejaa mbele yake. Anna laki hadha, we mtoto mwanamke au umeyatoa wapi? Jibu la Bi Mariam, huwa min indillah, imetoka kwa nani? Kwa Allah. Mwenye amepita pita kakosa. Naam. Lakini sheria imetulazimu tupite pite. Sasa kuna watu wakisikia mafundisho kama vile haya ndio wanasema hata Sheikh Jabbar alisema mwenye alijibakilia alipata, na yeye anajibakilia. Kusema hivyo Sheikh. Yale inakuwa ni matokeo, lakini lazima mtu afanye sababu bila kujivunia sababu. Kwa hivyo maswahaba walivyosahihisha nia zao, Allah akateremsha utulivu kwa mtume wake, akateremsha utulivu kwa waaminifu, na akatuma kikosi cha makomando. Ilikuwa inafikia ndugu zangu wakati unakuta swahaba mwembamba anakuja amelufunga kamba lukafiri kifua chapata hivi, anakuja mpaka pale mbele ya mtume. Watu wakisema wanashangaa, huyu alimpigaje huyu mpaka anamfunga kamba? Wanafika pale mpaka ule kafiri anambia Rasulullah, sio huyu mwenye alifunga hii kamba, mimi sijui mwenye, nimeona tu yeye amenisha nishika, lakini sio yeye. Wewe unataka kunifunga kamba wewe? Sawa, mimi ndio nimekufunga, sio wewe. Kumbe pana komando mwingine pembeni kafunga, swahaba kavamia, anapeleka tu. Allahu akbar. Tujivunie Allah ndugu zangu. Kwa hivyo Allah anasema akawa amewaadhibu makafiri.
kupitia mikono ya maswahaba baada ya wao kubadilisha fikra zao. Ndiye wana wazuoni wakatuambia katika tafsiri Ibn Kathir, anasema anna dhalika min indihi ta'ala, ushinde uliopatikana ulitoka kwa nani? Kwa Allah, bitaayidihi wa taqdirihi la biadadihim. Ushindi umepatikana kutoka kwa Allah kwa kuwatia nguvu na makadara yake, mipangilio yake Allah, sio kwa nini? Kwa idadi. Kwa hivyo ndugu zangu, katika programu zako za kimaisha, katika harakati zako zote, jivunie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Usijivunie sababu shekh, usijivunie gari, maana alhamdulillah hivi nimepata tusona hivi mimi ningepata tu gari matatizo yote yangeisha. Ndio yakini yako hivyo. Allah anaikupa ile gari alafu inakuwea mzigo. Kila ikitoka hivi moteri imegonga, ikirudi hivi sijui nini imepasuka, utaugua roho sheikh. Kwa kuwa nini? Yakini yako yote imekwenda kwenye nini? Kwenye gari. Mfano mwingine ambao tutamalizia katika siku yetu hii ya leo ndugu zangu, wa kuonesha tujivunie nani, tunaupata katika vita nyingine, vita ya mwanzo kabisa, vita ya Badri. Na hapa ndo Allah katuwekea wazi kabisa katika surati Al-Anfal aya ya 17. Msikilize Allah anavyozungumza. Anasema Allah, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Allah anawaambia waaminifu, anamwambia mtume, idadi yao walikuwa ni watu takriban 309, wametoka bila maandalizi ya vita, bali wanaenda kuzuia msafara wa Abu Sufyan, hawana maandalizi. Wakakumbana na jeshi la watu 1000 wenye maandalizi mazito kutoka Maka, likiongozwa na Abu Jahal laanatullahi alayhi. Lakini makafiri walipigwa kipigo mwa hiyo vita mpaka hawakuamini. Zaidi ya viongozi makafiri 70 waliuliwa wakafa, na zaidi ya 70 wakatekwa mateka, wengine wakarudi nyuma wakimbie. Ilikuwa ni kilio katika mji wa Maka, kipigo ambacho walipigwa na Waislamu. Na watu walikuwa na tubisu, mwenye ametoka na mpanga ndo alhamdulillah, wengine walikuwa na fimbo, hawana maandalizi. Maana Mtume alivyowaambia, hakuwaambia tunaenda vitani, tunaenda kuzuia msafara wa Abu Sufyan, lakini wakajikuta tayari wameanguka kwenye uwanja wa vita. Ndiye Allah anawakumbusha hiyo neema. Msikilize Allah tabaraka wa taala, Allah anasemaje? Falam taqtuluhum, mlipokuwa mnapigana vitani, sio nyinyi mliowaua wale watu, sio nyinyi mliowaua wale makafiri. Na ndiye maana hapa ndugu zangu, pana kisomo kinaitwa, kuna wakati inatakiwa mtu upinge kile ambacho macho yako aliona. Salamu alaykum. Mwe mnasemaje hicho kitu? Yaani macho yamefanyaje? Yameona, lakini wewe unapinga. Hichi ni kisomo hichi. Kama nikitoa mfano mdogo tu wa sahaba mmoja iko na kijakazi au watumwa mwanamke, na mtumwa mwanamke inajuzu kustarehe naye,
Allahu Akbar.
akawa amestarehe naye kwenye kitanda cha mke wake. Mke wake alivyokuja akawaona kabisa, anarudi kwenda kuchukua kitu gani sijui nini. Ule sahaba akaponyoka na ule dada akakimbia. Mama akarudi akamwambia, mimi nimekuona. Sahaba akasema basi nilikuwa nafanya. Sasa ule mama kwa imani yake akamwambia, bana, kama hakuna chenye ulifanya pale, soma Qur'an. Kamtega kwamba mwenye janaba asisomi nini?
Asome Qur'an. Lakini kuna wengine wanazuoni wanaruhusu. Kaambia sasa kama wewe kweli haukufanya kitu pale, soma Qur'an. Sababu hapa nimeshikwa hapa. Sasa alikuwa ni mtunga mashairi. Pale pale ghafla akakokota mashairi. Ndio maana Waislamu tusome. Bila hivyo shehe unaweza kufika fasi mtu akakusalisha kwa mashairi mpaka akamaliza msikiti mzima watu wallahi yule kijana ana sauti kweli. Allahu akbar wala dalin amin khuliqta mubarra'an min kulli aib kaannaka qad khuliqta kama tasha. Allahu akbar. Hatusali. Lakini pakiwa hafidhi umo atangaika, anahangaika kumwanzo musafa, anakuja katikati na hiyo hamna. Subhanallah. Hiyo sura mzee hakuna. Hata uking'ang'ania baada ya swala akamwambia Sheikh, tunataka utuonyeshe musafu ndo huyu, tuonyeshe hiyo ni sura gani. Au utapita mdirisha hapo. Haurudi Sheikh. Lakini kwa hali zetu tasali Sheikh. Na watu wakitoka, umesikia sauti? Wenyewe wanaridhika na sauti tu, hawajui kimesomwa ni kitu gani. Ya subhanallah. Allah tuhifadhi ndugu zangu, kwa kweli ni matatizo kabisa. Amina ya Rabbi. Sasa maswahaba wamewapiga washirikina kipigo sio cha kawaida, lakini Allah anaokoa muda. Allah anasema falam taqtuluhum. Ndio nimesema kisomo cha kupinga, macho yako chenye ameona. Swahaba baada ya kuona amebana akasoma mashairi, akayasoma kwa ritmi, na mke wake alikuwa bado hajapatapata sawa sawa. Mke akasikiliza inaenda kwa ile ritmi, akamwambia basi sadakallahu alazim. Ule sahaba akaenda kwa mtume, akaenda akamwelezea Rasulullah, mimi nilikuwa nimebanwa huko nyumbani, ikabidi nijiokoe, nikasoma mashairi. Mtume akacheka hadi gegu lake la mwisho likafanyaje, likaonekana. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Naona ndugu zangu, sasa kuna kisomo cha kupinga kile ambacho umekiona, na hivi itakusaidia katika maisha. Watu wengi leo hawaumwi majini, lakini wamejitia kama wanaumwa nini? Majini. Hakuna tatizo sheikh. Wallahi sheikh, nilikuwa nimekaa ndani usiku nikaona kabisa kitu kinaniinamia. Tuko na sisi tuna majina mjini, kiinamizi kinaniinamia. Wewe uliona nguo iko kukaamba bana. Kwa uoga wako ukaona kama imegeuka kizimgara, imegeuka. Habiwagi hivyo shekhi. Pinga vile venye macho yako yanaona. Allah anatukatalia hapa, falam taqtuluhum, kwamba hamkuwaua mweye. Na wenye walikuwa na mipanga na kuwachoma makafiri walikuwa ni nani? Waislamu. Lakini Allah anasema hamkufanyaje? Hamkuwaua. Allah anasema walakinna Allah qatalahum, bali Allah yeye ndo alifanyaje? Yeye ndo aliwaua. Kisha Allah akatuwekea precision, wama ramaita idh ramaita, kwamba ule wakati ule mpiga mishale alikuwa anarusha mishale, Allah anakataa kwamba haukurusha mishale pindi ulipokuwa unarusha. Mbona mnasikiaje haya maneno? Wama ramaita idh ramaita, sio wewe uliorusha mishale pindi ulipokuwa unarusha. Sasa jamani, sio yeye na yeye Allah tabaraka, tuna kitabu ndugu zangu. Allah akasema walakinna Allah rama, bali ni Allah yeye ndiye alirusha. Katika tafsiri wakatwambia Alimamu Tabari akatwambia adafa jalla thanauhu qatlahum ila nafsihi. Allah tabaraka wa taala amesegamiza kifo cha wale makafiri kwake, yeye ndo kawaua. Wanafahu anil mu'minina bihi, na akakataa kwamba sio waaminifu wenyewe wamewaua. Alladhina qatalu almushrikina, na ndio wenyewe walipigana na washirikina. Kwa nini? Idh kana jalla sanauhu, kwa kuwa yeye Allah tabaraka wa taala Huwa musabbibu katlihim, yeye ndiye alisababisha wale makafiri wafe. Yani hata mshale ulikuwa kupita pembeni anaugeuza, unaenda wapi? Unaenda kwa mpiga mtu. Nasema ni sisi. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndo imani yetu sisi, ndo imani yetu, tunatakiwa twende hivyo. Allah akasema waliyubilia almu'minin minhu balaan hasana inna Allaha sami'un alim. Ndugu zangu, kuna mambo mengi katika maisha yanakupitia, usijipigi kifuani. Umeona? Umeona? Ewa wallahi kuzaliwa mjini kweli ni vizuri. Watoto wa mjini sisi hao. Swala kuzaliwa mjini wallahi, yani pale nilikuwa nimekwenda lakini mzee nikacheza kimjini. Sio wewe shekhe. Allah ameamua tu kufanyia nini? Nusra. Ndiye Allah akawaambia katika surati Ali Imran aya ya 123, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Sikiliza Qur'an wallahi. Kwa hakika Allah ndiye aliyekunusuruni kwenye uwanja wa nini? Wa vita ya Badri. Wa antum adhilla, mlikuwa madhalili. Yani mtume yuko Madina, habari inamjia kwamba makafiri wamepora vitu vyetu vya Waislamu, manyumba yote ya Waislamu Maka, wamebomoa milango wakachukua vitu vyote vya Waislamu, wote wamehamia Madina. Mtume akasema na hivi na wenyewe msafara wao, maadama unatoka huko njia za Sham na utapita hapa karibu ya Madina, twende sisi tukauziwie, badala ya vile vitu wenye walifanyaje walichukua kule Maka, na sisi tuziwie huko. Msafara ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan ibn Harb radiyallahu anhu, kabla islami, alikuwa jaslim. Habari kamkuta njiani kwamba bwana wamekuja kutinga msafara huko, akageuza njia za mauani Abu Sufyan, kapita zingine njia, lakini alikuwa ameshatuma ujumbe Maka kwamba jamani, ye hange Muhammad na maswahaba zake wamekuja kunitinga kuchukua mali yenu. Abu Jahal akaandaa jeshi watu 1000 na silaha nzito nzito. Njiani wako wanakuja, Abu Sufyan amesha detourner kile kikosi cha mtume, amepita pembeni, ameshaokoa jahazi. Akamtumia Abu Jahali ujumbe, bana, mkitaka mjirudilie juu msafara hivi uko salama, tumeshakwepa. Abu Jahali akasema hapana, tumeshatoka, si aturudi nyuma, twende tumtie adabu Muhammad. Kumbe ajui ayo, liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula. Allah anataka, kuna jambo anataka kulifanya hapo. Walipofika uwanjani, silaha wamejipanga sawa sawa, Waislamu wanatazamana, ya Rasulullah, tumeshaingia uwanjani hivi. Akamlilia Allah. Walivyojitupa uwanjani, ndugu zangu, ilikuwa Muislamu anainua upanga hivi, unaona makafiri watatu wameshaanguka chini, hajapiga. Ndiye Allah anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin, hakika Allah alikunusuruni kwenye uwanja wa Badri, kwenye vita ya Badri, wa antum adhilla, yani precision, mlikuwa madhalili nyinyi, mlikuwa ni wadogo, hamna maandalizi, lakini maadama mlimtegemea Allah, maadama walimtegemea Allah, Allah anatumia herufi ya kutilia mkazo, wala qad nasarakumullah, kwa uhakika Allah alikufanyeni nusra, wa antum adhilla. Kwa hivyo sikiliza Allah akasemaje, fattaqullaha, muokopeni nani? Allah, muokopeni Allah. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, muokopeni Allah ili mpate kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kila siku ndugu zangu, likikutokea tokeo lolote nzito, nusra ikapatikana, ukalisegamiza kwa Allah utashukuru, lakini ukilisegamiza kwa nafsi yako utashukuru? Si unajua mimi ni mpambanaji, wewe unasema mimi ni mzaa, nilikataa, mimi siwezi kubali, nilipambana cha naume. Shekhe, wangapi waliopambana wakashindwa? Ndiye maana ndugu zangu, wakujivunia kwetu sisi ni Allah tabaraka wa taala.
Na hatari kwenye iko ndugu zangu, Allah ametuambia inachukua tu sehemu ndogo katika Qur'ani, wa in udtum hudna. Hii ni ahadi, mkirudi katika ufisadi wenu tunawaleteni na sisi adhabu. Ile adhabu ilikuwa tumeitoa tunaileta vile vile. Na bila shaka mkirudi katika njia nzuri, Allah anakuleteni ile nini? Ile nusra. Kwa hivyo katika maisha Muislamu hauna, usijipigi kifuani. Wallahi, kila tokeo takalo kutokea la kheri, jua kwamba ni mipango imepangwa na nani? Na Allah. Ameamua tu Allah akupe, na ndiye maana kauli utaipitia mara nyingi, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hiyo inakuwa ni fadhila ya Allah, anampa amtakaye. Watu wanaenda kuomba kazi, umempitia jamaa mmoja na yeye hana kazi, yeye ndo amekupangia dosia, amesoma shekhe huyo, iko na lisanse na madoktora, anajua Bifaransa na wengine, amepanga dosie yake na amekupangia ya kwako. Wewe unaona ya kwake itakuwa sawa sana yako yake kwanza Kifaransa mzee itakuwa ni kile cha hatari na mambo ya hatari. Dosie zinakwenda paka zinaingia kule, siku ya kwenda kusoma majibu wanakutana ule daktari hayumo, wewe mtoto wa mjini pale jina lako liko. Yule daktari anasema wala mimi sielewi. Unajua tunakimbiliaga sisi kwa kuwa akida hatuna, akida yetu ndugu zangu bado iko mbali sana. Tuna maneno maneno yale ya mjini. Mimi na mikosi bana. Sasa msogelee muulize mikosi ni nini, ndio utaona shida. Unaona hilo swala tunalisemaga cho Kiswahili tunasema sana mikosi, machensi, lakini msogelee mtu muulize mikosi ni nini, machensi ni nini, nifasirie navyo, tutakesha. Kwa kuwa umeingia kwenye mlango wa makadara. Hakuna cha mikosi, kila kitu kimepangwa na nani? Na Allah. Umepata ni Allah ndiye ametaka, umekosa ni Allah ndiye ametaka ukose. Basi usisumbuke, au kuna cha mkono wa mtu, kuna cha nini, hamna. Ukiwa na imani kama vile hiyo utasalimika, na hata ukitokewa na hali nzito utajua imetoka kwa nani? Kwa Allah, na itakupa moyo kupitia asmauhu, asmaillahi ta'ala wa sifatihi, kupitia hayo majina yake Allah utajua kama Allah ni mwingi wa huruma, na maadamu yametoka kwake, nikimlilia ataniondolea haya mazito ambayo niko nayo. Haya ndio maisha ya Muislamu ndugu zangu. Kwa hivyo hizo ni faida nimependa leo nijikumbushe na nikukumbusheni na nyinyi. Na leo sintokwenda mbali kutokana na mchoko, kwa kweli kidogo na kamchoko. Napenda leo tusimamie hapa darasa letu. Mnaikumbuka unwani yake tumesemaje? Nani wa kujivunia? Tujivunie nani? Na jibu letu ndugu zangu wa kujivunia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio watu wala sio vitu wala sio hali, kwa kuwa vyote hivi haviwezi kusaidia chochote maadama Allah hajataka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.